Asante kwa kuitazama Ayo TV. Mimi ni Edwin Kamugisha na ripoti kutokea jijini Dodoma. Jana tumeshuhudia hotuba ya Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu ambaye ametoa mwelekeo wa yale ambayo anatazama au anayatazama anatazamia kuyafanya kwenye miaka yake kwenye awamu hii ya sita. Tumetamani kujua pia nini mawazo ya wabunge kuhusiana na hotuba ya Mheshimiwa Rais.
Nawashukuru sana ndugu zetu wa Millard Ayo kwa kuendelea kutuhabarisha wananchi katika mambo mbalimbali yanayoendelea katika nchi yetu. Jana tulipata bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, ambaye kwa kweli tulikuwa na hamu ya kumsikia jana na Watanzania wengi walipenda kumsikia jana. Na kwa hakika ile hamu imetimizwa jana kwa maneno mazuri, matumaini makubwa, lakini zaidi ameonyesha dira ya serikali ya awamu ya sita. Niseme tu kwa ufupi wake ni kwamba aliyozungumza mama yetu, aliyozungumza Mheshimiwa Rais, amezungumza mambo ya msingi katika taifa letu. La kwanza ambalo tulitarajia ni lile ambalo alieleza kuweka mazingira mazuri ya biashara katika nchi yetu, kuwavutia wawekezaji, kuwaona Tanzania ni sehemu salama ya kuwekeza. Kwetu sisi wawekezaji wakiwepo, wanaongeza uchumi wa nchi yetu. Kama tunavyojua tumefika uchumi wa kati, kipato cha kati cha uchumi, maana yake ni kwamba tumepiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Tunao wajibu wa kuenda zaidi kupata uchumi wa juu zaidi kuelekea katika uwekezaji ambao unawekezwa sasa. Kwa nataka niseme tu kwamba jana sisi tumefarijika, tumepata faraja na naamini wafanyabiashara na wananchi wamefurahi sana.
Kwa majina naitwa Kabula Enoch Shitobela, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mwanza. Mimi binafsi kwa faraja sana, mama ametutia moyo, ametia moyo wa Tanzania wote kwa sababu ameweza kugusa kila sekta, kila changamoto ambayo ilikuwa inasumbua wananchi, hasa kwetu sisi mkoa wa Mwanza, shida ya maji hasa vijijini bado ipo. Kuna baadhi ya maeneo bado wananchi wako wanatumia maji ambayo sio salama, lakini mama kaelekeza moja kwa moja hayo matatizo yote kuhusu maji yatatuliwe haraka iwezekanavyo. Watanzania wote watoe wasiwasi kwa mama na wasijaribu kuona kwamba huyu ni mwanamke hataweza, kwa sababu amefanya kazi na JPM kwa miaka hiyo mitano akiwa makamu wa rais. Hayati JPM kama alivyokuwa, Watanzania wote mnamfahamu, alikuwa ni mtu serious, alikuwa ni mtu anayependa kazi. Kwa hiyo mama angekuwa ni mama legelege asingekubali kumpa tena nafasi hiyo, lakini alimwamini mama vizuri sana, na mama ni mchapakazi, mama ni hodari, na nawaambia Watanzania wajiandae kuona makubwa sana. Watanzania tusiwe na wasiwasi, tumpe ushirikiano mkubwa kabisa mama yetu, rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan.
Mimi naitwa Priscus Tarimo, ni mbunge wa Moshi mjini. Kuhusiana na hotuba ya jana, kwa kweli niseme imeamsha matumaini na ari ya Watanzania imerudi pale ilipokuwa kabla ya kumpoteza hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Rais jana ameelezea kwamba vipaumbele vyote ambavyo vilikuwa vimesemwa wakati wa kampeni, wakati yeye anazunguka pamoja na Mheshimiwa Rais aliyetangulia mbele za haki, kwamba vitatekelezwa kwa 100%, lakini matumaini makubwa zaidi yaliongezeka pale aliposema kwamba ataongeza zaidi ya vile ambavyo vipo kwenye ilani na vile walivyoahidi. Kwa hiyo niseme tu sasa tumerudi kwenye spidi ile ile. Lakini kwa kumalizia, alielezea na alisisitiza kwamba watu wasidhani kwamba Dr. Magufuli ameondoka kwa hiyo basi nchi itachezewa. Aliwahakikishia Tanzania kwamba atasimama imara kulinda rasilimali na kuhakikisha serikali inakwenda. Kwa hiyo kwa kweli tumerudi kwenye spidi ile ile ambayo tulikuwa mwanzo kabla ya kumpoteza Mheshimiwa Rais.
Kwa jina naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge anayewakilisha vijana. Kwa kweli hotuba ya jana ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan ni hotuba ambayo imebeba malengo na matarajio makubwa ya wananchi, hasa sisi vijana. Jana Mheshimiwa Rais ameongea mambo ambayo sisi Watanzania ndio tulikuwa tunapenda kuyasikia. Kwa sababu watu wengi wamekuwa na dhana kwamba mwanamke hawezi kuongoza, lakini wote mmeona mama amekuwa mahiri tangu alivyoanza mpaka sasa. Tangu hotuba yake ya mwanzo mpaka hii aliohutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amesimama, ameonyesha uwezo mkubwa, lakini ameonyesha dira ya taifa. Lakini pia mama ametufurahisha sana Sisi wa Tanzania, hasa sisi tukiwa wawakilishi wa vijana, na umeona vijana wengi comments zao ni kwamba mama amesema ataendeleza yale yote mazuri yaliyofanywa na hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wengi ni mashahidi, tunaona Rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli alituamini sana vijana na amefanya kazi na vijana, lakini tunaamini mkono wa mama ni dawa.
Kwa majina naitwa Ramadhan Suleiman Ramadhan, ni mbunge wa jimbo la Chake Chake. Jimbo la Chake Chake lipo mkoa wa Kusini Pemba. Kimenifurahisha zaidi kwenye hotuba yake ni mwelekeo wake wa kuiunganisha bado kutunza tunu za muungano, tunu za taifa, ambao moja kati ya tunu za taifa ni muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kati ya Tanganyika na Zanzibar. Alisema huu bado utaendelea kuwepo na utadumu. Pia alisema kwenye hotuba yake kwamba amedhamiria kukuza uchumi kupitia uvuvi na akaahidi kwamba atanunua meli 8, meli 4 zitakuwa kwa bara na meli 4 zitakuwa Zanzibar. Hii inaleta picha nzuri kwa sisi wabunge tunaotoka Zanzibar, ni kwamba hizi meli 4 zinaelekea kwenda kuinua uchumi wa Zanzibar, na ni faida hasa kwa wananchi wangu wa jimbo la Chake Chake ambao watapata ajira kutoka kwenye meli hizo, tutapata pesa za kigeni kutoka kwenye meli hizo. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri zaidi. Mama alisikitika, tena alisikitika sana na mwenendo wa timu ya taifa. Alisema kwamba haumfurahishi, na mimi pia mmoja kati ya michango ambayo nilishaiweka kuichangia katika bunge ilikuwa ni kuizungumzia timu yetu ya taifa na mwelekeo wake. Kwa hivyo alisema ataweka fedha na ni investment nzuri. Sisi wadau wa mpira tunataka kuona tukipata furaha kupita kwenye timu zetu za taifa. Kwa hivyo hiyo pia nayo ilikuwa imenifurahisha kuonyesha kwamba anajua kinachoendelea huko.
Kwa majina anaitwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Naitazama hotuba ya mama Mheshimiwa wetu Rais. Kwa majina anaitwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum kutoka mkoa wa Tabora. Kuna swala zima la upande wa afya, na sisi kama wanawake tunaona bado tuna shida ya vifo vya mama wajawazito wakati wa kujifungua, ambao hii Mheshimiwa Rais amesema hii ni ahadi yake kutoka moyoni kuhakikisha vifo vya mama wajawazito vinapungua na vinaondoka, tunapata 0% na hii inawezekana. Lakini vile vile aligusia kuhusiana na kuienzi tunu ya taifa, yaani tuweze kuangalia uhai wa nchi yetu, uhai wa sisi kama Watanzania kuwa pamoja, kutengeneza mahusiano. Na ameongea kabisa akasema atahitaji kukaa na wanasiasa wa vyama vingine, viongozi wakae pamoja, waone wanajenga nini, wanatengeneza nini, ni lengo zima la kupeleka nchi yetu inakotakiwa kwenda.
Naitwa Musa Ramadhan Sima, mbunge wa jimbo la Singida mjini. Kimsingi hotuba ya mama jana kwa kweli imeonyesha umahiri mkubwa sana wa namna ya kutekeleza yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameachilia, lakini namna ya kutekeleza ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mama kwa kweli katika nyanja mbalimbali amefungua milango ambayo watu hawakuitarajia, walio wengi hawakutarajia, lakini hotuba ya jana imetupa uhai na ni imani yetu tutafanya vizuri zaidi kuliko ambavyo tulikuwa tunatarajia. Yako maeneo machache ambayo nimeyaona. Moja ya eneo amezungumza hasa kwenye maji, na hili ni tatizo kubwa sana, na ametoa maelekezo, na mimi ni imani yangu kwenye bajeti ya maji tutachangia na tutamsaidia waziri kwa kufikia malengo yanayokusudiwa. Lakini kwenye elimu ameeleza vizuri kwamba wakati huu sasa tunahitaji tuwe na elimu ujuzi. Tumetoka kwenye competence based education, lakini sasa tunapaswa kwenda kwenye elimu ya ujuzi. Kila Mtanzania akimaliza shule kwa level yoyote ile aweze kujiajiri. Haya ni malengo ambayo mama ameyaonyesha kwa dhati kabisa.
Kwa majina anaitwa Dr. Christina Mzava, ni mbunge wa viti maalum, natokea mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli, kwa mtizamo wangu, hotuba ile ilikuwa imesheheni matumaini makubwa ya Watanzania. Watanzania walikuwa wanatarajia mengi kutoka kwake, wasikie ni nini atakachokifanya. Lakini kwa mtazamo wangu nimeona ya kwamba Mheshimiwa Rais amejikita kuendeleza yale mazuri ambayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yale mazuri mengi ambayo Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ameanzisha, mfano bwawa lile la umeme, barabara zetu, madaraja makubwa. Kwa hiyo imenipa matumaini makubwa kwamba yale matarajio tulikuwa tunayategemea Zile ndoto tulizokuwa tunaziota kwamba siku moja Tanzania itakuwa ni ya kiwango cha juu, bado ninaona kwamba matumaini yapo na ni makubwa.